Yuboxtv.
Julai 10, 2023, mbunge wa vijana taifa Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani amefika wilayani Kwimba kushuhudia vijana wakiwa katika mafunzo maalum kwa ajili ya kujiunga na brass band ya UVCCM wilaya ya Kwimba. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Kwimba chini ya mwenyekiti wake ndugu Emmanuel Kavawili na katibu wake ndugu Mayunga Juma uliamua kuanzisha mradi wa brass band kwa ajili ya kuinua uchumi wa jumuiya ya UVCCM wilaya ya Kwimba, kuinua vipaji vya vijana na kutoa fursa za ajira kwa vijana ili kujiingizia kipato na kushiriki kujenga uchumi wa taifa la Tanzania. Baada ya mbunge wa vijana taifa Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani kuona juhudi za mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Kwimba pamoja na katibu wake katika kuanzisha bendi hiyo, ameamua kuunga mkono juhudi hizo njema kwa kuwapatia vifaa vya mziki vyenye thamani ya shilingi za Kitanzania 1,750,000 na jora lenye thamani ya shilingi za Kitanzania 250,000 kwa ajili ya sare za wanabendi hiyo.
Nikiri wazi kwamba nimepokea vifaa leo hii, vifaa vya brass band kutoka kwa mbunge wa vijana mkoa wa Mwanza, dada yangu Mheshimiwa Ng'wasi Kamani. Niahidi ya kwamba nitavilinda, nitavitunza kwa maslahi mapana ya chama na taifa letu kwa ujumla. Lakini pia vifaa hivi niahidi ya kwamba vitaenda kufungua fursa kwa vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa vifaa hivi vitakuwa ndio vyanzo vya mapato vya jumuiya, lakini pia vitawasaidia vijana wetu kwenda kupunguza ukali wa maisha.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Sumve Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni alikuwa na haya ya kusema kwa vijana wa UVCCM wilaya ya Kwimba.
Hawa vijana ni wa kwangu na wewe ni wa kwako, sote tunashirikiana kuwalea. Zawadi uliyotuletea tumeipokea kwa mikono miwili, na mimi kama kijana mwenzao, sehemu ya timu hii, tutashirikiana kuimarisha hiyo bendi uliyoisema.
Aidha, Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani amewaasa vijana kufuatilia maendeleo ya nchi yanayofanywa na rais wao mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na kuacha kukubali kupotoshwa na watu wasioitakia Tanzania maendeleo, akitoa mfano wa mkataba wa bandari kati ya Tanzania na DP World kuwa mengi yanayosemwa kwa mvumo wa ubaya sio sahihi. Yeye kama mwakilishi wa vijana taifa katika bunge na kwa kufuata taaluma yake ya sheria amesoma vizuri na kuuelewa mkataba huo. Mheshimiwa Kamani amewahakikishia vijana kuwa mkataba ni mzuri na wenye tija kwenye uchumi wa taifa letu la Tanzania.
Ndugu zangu, kuna hili sakata la bandari ambalo wote mmelisikia, si wote mmelisikia? Mimi ningependa kama mbunge ambaye nilikuwepo katika kupitisha mkataba ule, tumeupitisha na nyie mmeona, mmesikia, lakini mtu ambaye nimepata kuusoma mkataba ule na kuuelewa, lakini kwa namna ya pekee kwa taaluma yangu kama mwanasheria, naamini naweza kuwa na nafasi pia bora zaidi ya kuusoma mkataba ule na kuuelewa. Najua nini ambacho ni bora kwa nchi yangu, najua mimi kijana kesho zangu ni nyingi kuliko za wale waliotutangulia. Tunategemea tuwe na kesho nyingi, hivyo tukiziharibu leo haiwezekani. Naomba niwaambieni mkataba ule hauna changamoto hizo ambazo mnazisikia, na haya ambayo yanaendelea huko nje ni mbinu za upotoshaji, na sisi vijana kama maaskari wa Chama cha Mapinduzi tuna jukumu la moja kwa moja la kuhakikisha tunakwenda kupambana na uchochezi huo, tunakwenda kupambana na upotoshaji huo, ili kuhakikisha tunalinda rasilimali za nchi hii na tunamlinda rais wetu. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Hakuna. Wanasema tumegawa ardhi yetu, tumeuza nchi, wala si kweli. Sheria za nchi zinasema wazi, mtu ambaye si Mtanzania hawezi kumiliki ardhi katika nchi ya Tanzania, na ule mkataba bado umeyasimamia hayo. Lakini pia mkataba huu si kitu cha mwanzo au sio kitu kigeni. Kabla ya hapo tulikuwa na makampuni mengine ambayo tumekwisha karibisha uwekezaji, wamefanya uwekezaji kwenye bandari yetu. Tunachotafuta sasa ni ufanisi zaidi. Sasa hivi ajira zilikuwa zinazalishwa ndogo sana pale. Sasa hivi tukienda kuongeza uwekezaji au kupanua uwekezaji unaofanyika pale, tunaenda kuongeza ajira zinazozalishwa pale zaidi ya mara 100 ya zinazozalishwa pale. Nani kama Samia Suluhu Hassan?
Hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Hapa YouTube usiache kubonyeza alama ya kengele.
Yuboxtv.